Na wanakijiji wa Emboi eneo la Mokomoni kaunti ya Nyamira wameandamana kulalamikia kubomolewa kwa nyumba ya mjane mmoja eneo hilo na maafisa wa polisi kufuatia agizo la mahakama kufuatia mzozo wa kifamilia kwa muda mrefu. Wanakijiji hao wakishikilia kwamba watafanya kila wawezalo kuwapa haki washiriki na familia ya mjane huyo iliyoachwa kwenye baridi usiku kucha. Mwanahabari wetu Crispin Otieno alikuwepo, hii hapa taarifa yake.
Kijiji cha Emboi, Mokomoni, kaunti ya Nyamira. Mayowe na ghadhabu vilitanda hapa kutokana na uharibifu uliotekelezwa dhidi ya mjane huyu kwa jina Agnes Moraa na maafisa wa usalama kutokana na agizo la mahakama. Mjane huyu amekuwa akizozana na mjombake kuhusu kipande cha ardhi.
Yeye ndiye alitengeneza pombe mpaka huyu James Nyamongo akasoma akafika hiyo kiwango. Lakini hujui mpango ya Mungu. Ameleta leo polisi, askari kutoka eti ni court order. Chief ya kijiji aliniambia, nilimuuliza hii ni nini, akaniambia hii ni court order tulipewa, tukapigiwa simu Nyamira tukuje tufanye kazi.
Naomba serikali isaidie mimi gaki. Leo mtalala nje.
Bidhaa za nyumba zikiwemo malazi pamoja na vyakula vya kusitiri familia hii vilitapakaa hapa kuonyesha uharibifu ulivyotekelezwa, jambo ambalo lilifanya wenyeji hapa kuandaa maandamano kupinga kudhulumiwa kwake.
Wakati hiyo akaambia mimi sihusiani na hapa. Nikamwambia mimi editor ya hapa, mimi iko uwezo, tutaongea na wewe tuelewane, tutaki hili maneno mi. Hii ni watoto ya Matibe, James Matibe. Sasa hapo utaki abaenda mahali ingine, hata naenda kubanunulia nini ploti mahali ingine. Kwa nini? Aba panapanda chai. Utaenda kupandia hao chai, tena wanakosa nini anaenda kupandia hao chai?
Familia hii ambayo ina washiriki wawili wanaoishi na ulemavu haikupewa notisi ya kutekelezwa kwa zoezi hili na maafisa wa usalama mwendo wa saa 12 alfajiri.
Leo walikuja asubuhi saa 12 wakaanza kumomoa hii hapa. Notice hapa totoa. Sasa tukashangaa kwa nini wao kutupea notice?
Wenyeji hapa wamethibitisha kwamba tangu mume wa mjane huyu wafariki hawajakuwa na amani, kwani jamaa zake wamekuwa wakishinikiza kufurushwa kwake.
Tunaomba serikali tusaidie, itetee hawa hawajiwezi. Furthermore ni walemavu. Wawili ni walemavu kwa hii nyumba.
OCPD wa Nyamira Kaskazini akizungumza na runinga ya Citizen kwa njia ya simu alithibitisha kuwa agizo la mahakama lilitolewa baada ya mzozo wa familia hii kuendelea kwa muda mrefu. Na bila shaka ni tukio ambalo limeweza kughadhabisha wenyeji hapa, huku kwa sasa wakitoa wito kwa serikali kutafutia familia hii makao mbadala kando na kuwapa haki. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kijiji cha Emboi, maeneo ya Mokomoni, kaunti ya